Ikiwa ni Jumamosi tarehe 1 mwezi wa pili 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga ya mtega mguto wa bodi ya ligi. Mwakalebela asema wamekata tamaa ya kuendelea kutaka kuzungumza na bodi hiyo. Habari nyingine nasema Tanzania piga hao Uganda. Samatta mzigoni leo, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Real Madrid Atletico kazi ipo leo, habari kamili katika ukurasa wa 13. Habari nyingine nasema Simba Coastal ni hesabu tu. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Tarimba amshukia mwenyekiti bodi ya ligi TPLB. Wadau wamtaka Mguto aachie ngazi. Samatta karata ya kwanza EPL leo. Simba wasema karibuni mjini Wagosi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema ampa shavu majani, huyo ni Professor J. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu Coastal yataka pointi 3, mabeki wa Simba mtegoni. Mchezo wa mwisho Simba Sports Club walishinda magoli 8-1 dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema Lamini amtaka Yondani Yanga. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Coastal Union kibaruani, wagosi wakaya watamba wamejipanga kufuta uteja dhidi ya vinara hao wa ligi kuu. Samatta mzigoni England tena leo. Na habari nyingine nasema City ajitokeza kumwania Couto. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Coastal Union vitani leo. Samatta ndani ya ligi kuu England leo. Ismail ahidi mambo mazuri Yanga. TFF yakemea upotoshaji mitandaoni. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ronaldo aweka rekodi nyingine. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ni rekodi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu leo, Simba Coastal Union ni vita ya wababe. Cristiano Ronaldo aongoza Instagram. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na mkutano wa dharura Yanga waahirishwa. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Kagere Chama ni kazi maalum. Yondani akitoboa kidume. Ismail atoa kauli kusuka au kunyoa. Habari nyingine nasema Special Bruno, kuna mastaa benchi linawahusu. Habari nyingine nasema bilionea Simba Sports Club hashikiki. Benpo eti Bitoke ninambeba Nelisa tu. Na EPL leo ni Bournemouth versus Aston Villa kuanzia majira saa 12 kamili jioni. Na leo Jumamosi Man United versus Wolves saa 12 jioni katika uwanja wa Old Trafford. Taangalia mechi gani sasa kati ya hizo mbili? Haya, kazi kwako. Samatta au Manchester United. Premier League Simba Sports Club versus Coastal Union leo Jumamosi saa 10 kamili jioni uwanja wa Taifa. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa unasema mzigo mpya, kuna sura mpya kibao vikosi vya EPL weekend hii. Pablo Mari, Arteta alimnasa kutoka Flamengo ya Brazil kwa mkopo kuja kuongeza nguvu Arsenal. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 9, Kisa Fernandes, bei ya Pogba yashuka Manchester United. Na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kisa IST, Simba yaendelea kumkalia kooni Kabwili. FIFA yaingilia kati sakata la Simba, huku akiivaa Bournemouth leo. Samatta auza magari matatu anunua jipya. Asaka nyumba ya kisasa jirani na Grealish. Baba sisitiza ni lazima endelee kula ugali maharage huko Uingereza.
Morrison arudisha mamilioni ya Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji Yanga awaandalia dozi nene Mtibwa. Na katika upande wa burudani tunao gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema ugomvi wao wa show Hamo amtuliza Chidi Benz. Lulu amkosha Mutra. Husna asema nilichungulia kaburi. Ni gazeti la Risasi ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa pili 2020. Basi kabla ya kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana hapa yuko na mke wake. Mke wake anamwambia, mume wangu siku za usajili zimepita, laini imekufa. Basi Mzee Baba anamuuliza, imekufa? Mwanamke anamjibu anamwambia, ndio. Si waliongeza muda lakini sikusajili. Basi Mzee Baba anasema, sasa umewakumbuka kuwajulisha ndugu kama kuna msiba? Mwanamke akabaki anashangaa tu. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo na mwanamke hapo. Mwanamke anamwambiaje? Pesa ulionipa jana imedondoka kwenye matope. Basi Wakudata anamwambia, kwa hiyo? Yule mwanamke anamwambia, nimeiosha kwa maji. Wakudata anajibu anasema, ukisikia utakatishaji ndio huo, hebu ilete hapa. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, akishindwa kujua neno utakatishaji wa fedha. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.